Your favorite Tanzanian stars ndio nakuletea hapa, yani mastaa 10 wa Tanzania ambao inasemekana wamefanya surgery. Na unavyojua surgery ziko za aina nyingi na tofauti, lakini star namba 6, huyu atakushangaza sana. Na tuanze moja kwa moja. Mimi ni Foevah Dee na tafadhali sana subscribe, like na kucomment. Namba 1 ambaye tunaanza naye kwa leo, huyu anaitwa Poshy Queen. Huyu ni mwanadada mzuri, mrembo, anapenda urembo urembo, anapenda uzuri uzuri. So inasemekana kwamba Poshy Queen amefanya surgery ya kuchonga kiuno chake na tumbo lake, kwa sababu kama unavyojua wanawake ambao wana watoto wengi huwa wana vitambi fulani hivi amazing, lakini kwa Poshy Queen imekuwa ni tofauti. Lakini hizi rumors za kwamba amefanya surgery zimekuwepo kitambo kabla hata hajapata mtoto. Star anayefuata ni Malkia Karen. Huyu naye pengine itakuwa ni habari ya kukushangaza kidogo kwamba na yeye pia amefanya surgery. Basi jibu ni ndio. Inasemekana kwamba Malkia Karen ni mmoja kati ya warembo ambao waliona kwamba surgery ni kitu ambacho anakihitaji, na amefanya surgery ya kupunguza size ya kifua chake, na wengine wanasema amebana pia na tumbo lake. Kwa hivyo ukiona star anajihusisha sana na mazoezi, basi ujue kuna kitu ambacho tayari kimeshaendelea. Sasa kama unavyoona hapa ni before and after, na hivi ndivyo mambo yalivyo kwa sasa hivi. Na Karen, kumbuka, ni mama wa watoto wawili. Na star mwingine namba 3 ambaye na yeye pia amekuwa kwenye minong'ono kwa sasa hivi kwamba amefanya surgery. Na huyu ameambiwa kwamba amefanya surgery mbili za kubana kiuno na kuongeza kidogo ka shape, na pia surgery nyingine ambayo anaambiwa kwamba ameifanya na hii ameipinga kwa ukubwa ni ile surgery ya kuongeza size ya lips zake, kwamba Nandy ameongeza lips zimekuwa nene zaidi kuliko hapo awali ambavyo zilikuwa. Sasa basi huyo ndio Nandy na ni star hapa nambari 3. Na star nambari 4 sasa hivi ambaye na yeye pia hizi habari za kwamba amefanya surgery zilikuwepo kitambo sana, yani miaka ya nyuma tu, pale ambapo urembo wake ulizidi kuwa mzuri zaidi. Huyu ni Hamisa Hassan Mobetto, na inasemekana kwamba Hamisa aliongeza msambwanda kidogo, uwe mkubwa mkubwa, uwe mzuri mzuri, na kwamba pia ameweza kubana kiuno chake. So hizi ni cosmetic surgery ambazo mastaa na warembo wengi sana wanazifanya. Kwa hivyo inasemekana Hamisa na yeye ni mmoja kati ya warembo hao ambao wameingia kwenye swala zima la surgery. Haya, nambari 5, mwanamke mwingine mrembo huyu ambaye huyu hata wala haikuwa inajificha kwamba yeye amefanya surgery. Huyu anaitwa Malaika Cute. Kama umekuwa ukimfuatilia miaka ya nyuma, Malaika alikuwa ni mwanamke mwembamba mwenye shepu ya kawaida, lakini baadaye akarudi akaonekana ana shepu kubwa sana, na amekuwa akifanya interviews mbalimbali kusema ukweli kwamba ni kweli aliamua kuongeza size ya makalio, lakini pia kutokana na confidence ambayo ameipata sasa hivi baada ya kuwa na makalio makubwa, ilimuongezea ujasiri wa kusema ni kweli alikuwa anahitaji kufanya surgery hii hapo. Na ameongeza na size ya lips inasemekana. Tumefika kwenye ile namba 6 ambayo nimekuambia pengine itakushangaza. Hapa tuko na Elizabeth Michael Lulu. Inasemekana kwamba Lulu ni mmoja kati ya wanawake ambao wamefanya surgery, na surgery ambayo amefanya wanasema ameongeza shape kidogo, ameweza kubana kiuno chake na kuondoa tumbo lake. Mimi sina hakika, lakini hivi ndivyo ambavyo watu au wananzengo wameongea kwamba yeye pia ni mmoja kati ya warembo ambao wameona anayo haja na hitaji la kufanya mambo ya surgery. Sio kitu kibaya. Kwa hivyo sasa hivi tunaenda kwenye namba 7. Huyu naye ni mmoja kati ya mastaa ambao wala hajifichi kwamba yeye anafanya surgery na anapenda sana kufanya surgery. Huyu anaitwa Nicole Joyberry.
Hayo ndiyo majina yake. Na hapo tayari unamuona yuko hospitali na alisema amefanya surgery zaidi ya 5 kama sijakosea. Kwa hivyo msubirini sasa muone bodi yake mpya itakuwaje. Na hivi ndivyo ambavyo muonekano wa Nicole Joyberry wa zamani. Hapa alikuwa tayari ameshafanya surgery ya kuongeza kifua na kuongeza size ya makalio na nyingine nyingine ambazo amezifanya. Sasa tunasubiri bodi yake mpya itakuwa na muonekano gani, kwa sababu mwenyewe anasema amepunguza baadhi ya mambo. Mshepu ulikuwa mkubwa sana na kifua kilikuwa kinamuelemea, kwa hivyo amevipunguza. Okay, sasa hivi tunakwenda kwenye namba 8. Huyu naye ni mmoja kati ya mastaa ambao wameingia kwenye skendo kubwa sana za surgery, na ni kitu ambacho uzuri yeye mwenyewe anakifurahia sana. Anasema cosmetic surgery ni moja kati ya vitu ambavyo anavipenda. Kwa mfano, jinsi ambavyo aliweza kurekebisha pua yake ilikuwa ni gumzo kubwa, lakini yeye mwenyewe alienjoy na ni moja kati ya surgery ambazo amesema alikuwa anazihitaji na zimekuwa na matokeo mazuri kwake. Lakini surgery zingine alizofanya ni kama kupunguza size ya kiuno na kuondoa kabisa tumbo ambalo alikuwa nalo awali. Sasa hivi ana very flat tummy. Huyo anaitwa Sishkiki. Na mwanamke mwingine ambaye amefanya surgery, na surgery hii hapa ilikuwa kwake ina skendo nyingi, na hata ilifikia hatua kwamba alikataa kabisa kwamba yeye hajafanya surgery, lakini baada ya kupona na watu kuanza kuona matokeo alikiri kwamba amefanya surgery, na hii ni surgery ya tumbo na kubana kiuno kidogo. Yeye Gigy Money hakutaka kabisa mambo ya kuongeza mashape, yeye alitaka tu awe na flat tummy. Kwa hivyo hiyo ndio surgery ambayo Gigy amefanya. Kama kuna surgery zingine mimi sijazijua, lakini hiyo ndio surgery ya uhakika kutoka kwake. Na sasa hivi tunamalizia na star wa 10 ambaye huyu ni mwanadada ambaye anapenda sana mambo ya urembo urembo, uzuri uzuri, wa kuitwa Lulu Diva. So Lulu Diva yeye amefanya surgery ya kuondoa tumbo kabisa na kubana kiuno chake. Inasemekana kwamba shepu alikuwa nayo, lakini mambo ya tumbo ndio yalikuwa yanamtatiza. Kwa hivyo akaenda kuondoa tumbo na kubana kiuno chake vizuri kabisa kipendeze. So huyo ni Lulu Diva Divana. Natumaini wewe hapo umeweza kuwajua moja kati ya mastaa 10 ambao hapa Tanzania wamefanya surgery na pengine zimewaendea vizuri, wamependeza, wamekuwa na mionekano mizuri sana. Sasa comment hapo chini, je, wewe ni miongoni mwa wanawake ambao wakipata fursa ya kufanya surgery wataitumia na kufanya?